Kila ifikapo mwisho wa mwaka Wachaga wengi hurudi nyumbani kwao. Pengine unaweza kuwa unajiuliza kwa nini watu hawa hurudi nyumbani. Sasa leo katika Sura ya Dunia tutakuletea sababu kuu zinazowafanya Wachaga kurudi kwao na historia kamili ya kabila la Wachaga. Sasa ili uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu kila zinapotoka, usisahau kusubscribe, pia kucomment kwa kutupa maoni ni huduma gani tuongeze na zipi tupunguze. Jina langu ni Dunia Patrick. Wachaga ni kabila la watu wenye asili ya Kibantu wanaoishi kaskazini mwa Tanzania chini ya mlima Kilimanjaro mkoani Kilimanjaro. Shughuli kubwa ya Wachaga ni biashara, kilimo na kazi za ofisini. Wachaga ni kabila la tatu kwa ukubwa nchini Tanzania. Takwimu za mwaka 2003 zinaonyesha kuwa idadi ya Wachaga ni watu milioni 2. Wachaga wana historia ndefu ya asili yao na miingiliano yao na makabila mengine. Kabila la Kichaga ni mkusanyiko wa makabila madogo madogo yaliyosambaa kijiografia kuzunguka mlima Kilimanjaro kuanzia mashariki, yani Tarakea na Rombo, hadi magharibi kwa Kilimanjaro, yani Siha na Machame. Makabila ya Kichaga ni Warombo, Wavunjo ambao wanajumuisha watu wa Mwika, Mamba, Marangu, Kilema na Kirua ambayo ndiyo inajulikana na wengi kama Kirua Vunjo. Ukipenda unaweza kuwagawa watu hawa Wavunjo kama Wamwika, Wamamba, Wamarangu, Wakilema na Wakirua. Makabila mengine ni wa Oldimoshi, wa Kibosho na wa Machame, wa Uru na Wasiha. Lugha ya Kichaga inabadilika kuanzia unapotoka Tarakea mpaka unapofika Siha, magharibi mwa mlima Kilimanjaro. Kutokana na tofauti hizo, Kichaga kimegawanyika katika Kimachame, Kirombo ambacho nacho kinatofautiana kadri unapotokea eneo moja hadi jingine, mfano Kiseri, Kimashati, Kimkuu, Kimengwe na Kimahida. Kivunjo, Kimarangu, Kirombo, Kioldimoshi, Kingasa, Kiuru, Kikibosho na Kisiha. Lugha hizo zinakaribia kufanana kadiri makabila hayo yanavyopakana. Kwa mfano, Kivunjo kinafanana na Kioldimoshi. Vile vile Kisiha kinafanana sana na Kimachame ambacho pia kinafanana kidogo na Kibosho. Baadhi ya Wamachame walihamia sehemu za Meru, Arusha na kuchanganyikana na Waarusha, hivyo lugha yao ikabadilika kidogo na kuwa Kimeru. Kwa sababu hiyo, Wameru wanasikilizana sana na Wamachame ingawa lafudhi zao zinatofautiana kidogo. Majina ya kiukoo ya Kichaga pia huashiria wanatoka sehemu gani ya Uchaga, japo si lazima kuwa hivyo. Kwa mfano, familia maarufu za Kichaga nchini Tanzania ni kama ukoo wa kina Mushi, Kimaro, Swai, Masawe, Lema, Urasa, Ndosi, Mina hutoka Machame. Akina Temu, Mlaki, Mlei, Moshiro, Msele, Kileo, Kimambo, Tesha, Msaki, Kombe, Njau hawa wanatoka Oldimoshi na Vunjo. Majina mengine ya Oldimoshi ni kama yafuatayo: Saria, Mari, Macha, Machange, Mshiu, Kiara, Moshi, Masamu, Kimambo, Saule, Tenga, Njau, Malisa, Maeda, Ringo, Olomi, Liatu na mengine mengi. Kavishe, Mroso, Bongole, Mariki, Tarimo, Laswai, Malia, Mrema, Mkenda, Masawe, Mowo, Tairo, Maleto, Mramba, Kauki, Kiwango hawa wanatoka Rombo. Mchaki, Masawe, Sawe, Usiro, Shayo, Kiwelu, Minja, Njau, Saria, Mtei wanatoka Marangu na Kilema. Pia akina Pite, Makule, Minja, Mashayo, Shao, Chao, Makawia, Ndesano, Kimario, Mariale, Tarimo, Mafole, Kituo, Mroso, Kesi, Matemba, Ndeshau, Morio, Matowo, Munishi, Kilawe na wengine wengi. Hawa hutokea Kibosho. Ukoo wa akina Teri wako Mamba, Chami, Chua, Kiria, Owoyo na wachache Sango, Oldimoshi na wengine walihamia maji ya chai mkoani Arusha. Watawala wa Kichaga waliitwa Mangi. Hawa walihodhi mashamba, ng'ombe na waliheshimiwa kama viongozi wa kikabila.
Walikuwa na nguvu za kisiasa na utajiri pia. Baadhi ya mamangi mashuhuri katika historia ni kama Mangi Shangali alitokea katika ukoo wa Mushi kutoka Machame, Mangi Rindi aliyeingia mikataba na wakoloni yaani Wajerumani, lakini pia yupo Mangi Sina wa Kibosho na Mangi Horombo wa Keni. Hawa walijulikana kwa uhodari wao wa vita katika kupigana na Wamachame na kupora ng'ombe na mazao yao. Hata mpaka leo makabila ya Kimachame na Kikibosho hawawani kirahisi na Mangi Mareale wa Marangu na Vunjo. Mangi Meli huyu alikuwa Mangi wa Waoldimoshi ambaye alipigana na Wajerumani na aliishia kukatwa kichwa, na mpaka sasa kichwa chake kipo Ujerumani. Alizikwa kiwiliwili tu baada ya kumnyonga, na mti ulionyongewa upo mpaka sasa sehemu ya Old Moshi Bomani karibu na Kolilo Sekondari. Wakoloni walipokuja Kilimanjaro waliingia mikataba na viongozi hawa wa kikabila ili kuweza kuweka misingi yao ya kikoloni. Pia ndugu na watoto wa mamangi walikuwa wa kwanza kupata elimu ya kikoloni, kwa hiyo waliweza kushirikishwa katika serikali za kwanza. Hawa pia wanaaminika walikuwa kama mabepari wa kwanza wa kijadi, maana walifanyiwa kazi na watu wengine wakati wao mamangi wamekaa kuhesabu mali zao. Usemi maarufu wa umangimeza inawezekana kuwa umetokana na watawala hawa wa Kichaga. Wachaga wanajulikana kwa uwezo wao mkubwa katika uwanja wa elimu, hususan katika masomo ya sayansi na hisabati. Moshi ni maeneo ya mwanzo ambayo wamisionari wa Kikristo walijenga makanisa na shule. Sababu hii imewafanya Wachaga kuwa kabila namba moja na lenye watu wengi zaidi walio na elimu ya kisasa, na mkoa wa Kilimanjaro unaongoza kwa idadi ya shule za sekondari nchini Tanzania. Kujulikana na takwimu za elimu, mkoa huo una shule za sekondari zaidi ya 320. Pia mkoa una shule za msingi zipatazo 950. Idadi hii ya shule ni kubwa zaidi ya idadi ya shule katika mikoa mingine Tanzania. Shule nyingi za sekondari zipo katika mkoa huu kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni hali ya hewa na vivutio vya kitalii katika mkoa huu viliwavutia zaidi walowezi na wakoloni na kuweka makazi yao hapo. Hivyo wamisionari walijenga shule za kwanza wakifuatiwa na serikali za wakoloni. Sababu ya pili, serikali ya Tanzania ilirithi shule zilizojengwa na wakoloni, lakini pia Wachaga waliobahatika kupata fedha binafsi baadaye waliwekeza kwenye ujenzi wa shule binafsi kama kitega uchumi, wakati wakazi wa mikoa mingine kadhaa walisubiri serikali iwajengee shule. Ukichanganya sababu ya kwanza, ya pili na ya tatu, utagundua shule katika mkoa wa Kilimanjaro zimezidi sana idadi ya shule katika mikoa mingine yote. Ni vema pia kusema kuwa shule hizo huvutia wanafunzi kutoka Tanzania nzima, haziwasomeshi Wachaga tu. Ingawa ardhi ni msingi wa maendeleo kwa watu wote, kwa Wachaga ardhi ni mali sana, kwa sababu kilimo chao ni cha mazao ya kudumu kama kahawa na ndizi, hukaa shambani kwa muda wa miaka kadhaa. Mojawapo ya urithi wapewao watoto wa kihamba. Mojawapo ya urithi wapewao watoto ni kihamba. Hii ni sehemu ya ardhi ambayo mtoto anayetegemewa atajenga na kuanzisha familia yake. Bahati mbaya, watoto wa kike walikuwa hawapewi kipaumbele katika ugawanaji wa vihamba. Uhaba wa ardhi huko Uchaga ulipelekea Wachaga wengi kuhamia mikoa mingine. Hivi leo utakuta Wachaga wakiishi Dodoma, Morogoro, Iringa, Mbeya na mikoa mingine, wakiwa wamepanda migomba yao na kuendesha biashara za maduka ya vyakula. Ukienda kwenye mikoa hiyo utakuta wamejenga jamii zao na vyama vyao vya kusaidiana wakati wa sherehe na matatizo. Aidha, hata pombe ya mbege utaweza kuikuta kwenye mkusanyiko wa Wachaga katika mikoa mbalimbali. Wachaga hulima mazao ya chakula kama mahindi, maharagwe, viazi, ndizi, ulezi na mboga mboga. Pia mazao ya kibiashara kama vile kahawa, nyanya na vitunguu hulima pia. Wachaga wengi hawawezi kupika samaki, mihogo na wali. Pia ni wakorofi sana na wabinafsi sana.
Ingawa Wachaga wa leo wanakula vyakula mbalimbali kama vile ugali, wali na viazi. Chakula kikuu cha Wachaga ni ndizi. Kuna ndizi za aina mbalimbali na kwa matumizi tofauti. Kwa mfano, ndizi sukari ni fupi na huachwa hadi ziive na huliwa mbivu kama tunda. Ndizi mshale hukatwa zikiwa mbichi na hupikiwa vyakula mbalimbali pamoja na nyama ya ng'ombe, kondoo au mbuzi. Mara nyingine hupikwa na maharage, choroko, kunde au hata maziwa ya mtindi. Vyakula vya ndizi huja kwa ladha tofauti kama vile ndizi nyama, mtori, machalali, kiburu na kadhalika. Aina nyingine ni ndizi ng'ombe ambazo huachwa ziive halafu humenywa na kutumiwa kutengenezea pombe maarufu iitwayo mbege. Mbege hutengenezwa kwa kutumia ndizi mbivu, maji na ulezi. Aina nyingine ni ndizi mzuzu. Hizi zikikomaa huachwa zianze kuiva kidogo, halafu huchomwa na kuliwa kama kitafunwa pamoja na chai au pombe. Ukipita mitaa ya Dar es Salaam utaona ndizi mzuzu zikichomwa sambamba na muhogo au kukuvumbi au kitimoto. Huwa hawajui kupika samaki na ni wasiri sana. Inasemekana kuwa Mchaga halisi hali muhogo, akila muhogo atakufa. Usemi huu umetokana na historia ya mababu kuwa Wachaga waliopanda mihogo Kilimanjaro enzi za kale walikufa baada ya kuila. Historia hiyo yaweza kuwa ya ukweli kwa sababu aina nyingi za mihogo zinajenga sumu ya sianidi ndani yake. Watu waliozoea kutumia mihogo huwa na njia za kuondoa sumu kwa kuiloweka mihogo katika maji kwa muda. Lakini kama Wachaga wale wa zamani, hasa wa Machame, walifanya jaribio bila kujua mbinu za kuondoa sumu, ajali iliweza kutokea. Cha kushangaza ni kwamba huko huko Kilimanjaro, majirani na watani wa Wachaga, yani Wapare, walikuwa wameshazoea mihogo na ilikuja kuwa moja ya chakula chao kikuu. Pamoja na kilimo cha mazao, Wachaga hupendelea sana kufuga nguruwe. Tabia ya kula nyama ya nguruwe ijulikanayo leo kwa jina la kitimoto ni moja ya mambo yaliyoenezwa na Wachaga. Ulaji wa kitimoto haukuwapendeza baadhi ya wenyeji wa pwani kama Dar es Salaam ambapo Wachaga walihamia, kwani wakaaji wengi wa pwani ni Waislamu. Kwa hiyo nguruwe kwao ni haramu. Wakazi wa Dar es Salaam watokao makabila mengine na wasio Waislamu, kwao kula nguruwe ilikuwa ruksa. Wanawake wa Kichaga hasa kutoka Machame hujulikana kama wafanyakazi hodari, huchangia sana katika mapato ya nyumbani na chakula. Ingawa wanaume wa Kichaga hupendelea kufanya kazi mbali na kwao, wake zao hukaa nyumbani, yani Moshi, kufuga ng'ombe na kufanya kazi za shambani. Kwa sasa kutokana na ugonjwa wa ukimwi, tabia hii imepungua miongoni mwao. Kipato cha Wachaga ni kikubwa kulingana na cha makabila mengine. Hata hivyo, takwimu zinaonyesha watoto wa mkoa wa Kilimanjaro huongoza kwa utapiamlo. Sababu kubwa ni wazazi kujali sana kazi kuliko muda wa kuwahudumia watoto. Wengi wa watoto hao ni wale ambao wazazi wao ni watu wa pombe na kipato chao kinaishia kilabuni. Utaona kwamba Uchaga una vilabu vingi vya pombe na vinaongezeka kwa sababu imekuwa biashara kubwa. Karibu kila kaya 15 kuna kilabu cha pombe, na kiwango cha chini kabisa cha pombe inayouzwa kwa siku katika vilabu hivyo si chini ya madebe 6 au lita 100. Hiyo inawezekana pia kuwa na tunda la wazazi kutowalisha watoto wao chakula cha kutosha au chakula bora. Kuna sehemu nyingine za Uchaga kama Old Moshi na Kibosho ambapo watoto wadogo hupewa pombe ya mbege asubuhi, mchana na jioni. Sababu nyingine ni kazi. Mama wa Kichaga anaweza kushinda shambani kutwa na hana desturi ya kubeba watoto mgongoni kwenda nao shambani, hivyo wanakuwa nyumbani na mayaya au peke yao. Mfano ulio dhahiri ni nyakati za asubuhi na mapema kwenye vyombo vya usafiri, karibu robo tatu ya abiria ni wanawake wakienda katika shughuli za biashara na kilimo, na vivyo hivyo nyakati za jioni wakirudi majumbani. Hao ni nje ya wale wanaotumia usafiri wa miguu ambao ni wengi zaidi.
Pia baadhi ya kina mama wa Kichaga wanawajali waume zao zaidi, kwani nyama nzuri ni ya baba. Ili kuepuka gharama, baba ataandaliwa chakula kizuri tofauti na chakula wanachoandaliwa watoto, japo ni chakula kile kile. Pia Wachaga wamekuwa na desturi ya kuwaenzi wazee wao waliotangulia mbele za haki na kuwatambikia kwa pombe na nyama za mbuzi pale tu wanaporudi nyumbani mwezi Disemba. Hilo limekuwa suala la kawaida sana. Wengi wao huwa wanarudi na magari, ndiyo sababu utaona ya kwamba kila mwaka ufikapo mwezi Disemba, foleni za magari zimekuwa zikiongezeka kutokana na Wachaga kurudi nyumbani msimu wa sikukuu. Wengi wao wamekuwa wakitoka sehemu mbalimbali za nchi na hata nje ya nchi. Wachaga wengi hupenda kurudi nyumbani kipindi cha Krismasi, ikiwa ni kuwatembelea wazazi wao, rafiki au ndugu. Pia imekuwa kama desturi wanaukoo kukaa pamoja na kujadiliana mambo jinsi yalivyokwenda katika kipindi kizima cha mwaka, na wakati mwingine inakuwa sehemu ya kwenda kuwatambulisha watoto kwa bibi zao na babu zao, hasa wale waliozaliwa mjini. Ni kipindi chenye shangwe na furaha sana. Hakuna kaya utakayokuta haina furaha, kwa sababu hata kama huna sherehe, kuna mialiko mbalimbali ambayo haihitaji kadi au michango. Ingawa wengine hudhani kwamba Wachaga wamepokea sana dini au imani ya Kikristo, kwa kuwa wengi wao ni Wakristo na hiki huwa ni kipindi cha likizo kwao. Inaaminika pia kuwa kurudi kwa Wachaga wakati wa Krismasi ni pamoja na kutembelea ndugu zao na kujumuika pamoja katika kumaliza mwaka baada ya kazi nyingi za kutafuta pesa mwaka mzima. Sasa hizi ni sababu kuu za Wachaga wengi kwenda kwao mwisho wa mwaka. Sababu ya kwanza ni kupumzika. Hii ni baada ya kufanya kazi kwa mwaka mzima bila kwenda kwao. Disemba ni mwezi wa kutulia na familia, ndugu na jamaa. Wenyewe husema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Sababu ya pili ni kuchinja mbuzi. Hapa kuna mbuzi za matambiko na za kula na kufurahia tu. Matambiko hayo ni kushukuru wazee wao waliokufa mapema kwa baraka walizopata kwa kipindi chote cha mwaka mzima. Lakini sababu ya tatu huwa ni sherehe mbalimbali, sherehe za wafu, maadhimisho ya ndoa mbalimbali, Christmas, ubatizo, kipaimara, komunyo, kutoa watoto jandoni na mwaka mpya wenyewe. Kila inapoitwa sherehe hufanyika kipindi hiki kuanzia tarehe 25 Disemba kufika tarehe 1 Januari. Ni shughuli tu, kula, kunywa na kusaza. Sababu ya nne ni utambulisho mbalimbali kwa wazee jamaa wa nyumbani kama vile mke, mchumba, mume, gari jipya, nyumba mpya, watoto na kadhalika. Pia kukutana na watu mbalimbali ambao hamuonani baada ya kipindi hicho kama marafiki, majirani, ndugu na jamaa. Hii ni kwa wale wanaofanya kazi mikoa tofauti. Sababu ya sita, utekelezaji wa miradi mbalimbali hapo nyumbani kama vile ujenzi au ukarabati wa nyumba, njia pana za magari na kukagua mashamba. Si wote wanakwenda kwa sababu hizo zote, bali lazima sababu mojawapo ihusike. Kutokana na sababu hizo, wanaokwenda ni watu wote wa dini zote. Ukienda tofauti na kipindi hiki, huwezi kukuta watu wengi sana. Kwanza, baada ya kipindi hicho kupita, kila mtu anashughulika na mambo yake. Kama umekwenda na huna chochote, utakumbana na ubaguzi na manyanyaso makubwa. Sasa huu ndio mwisho wetu wa simulizi ya makala hii ya kabila la Wachaga. Ili kuendelea kupata makala nyingine nyingi, usisahau kusubscribe, pia comment, utoe maoni yako kwamba ni kitu gani tukiongeze na kipi tukipunguze. Kwa niaba ya Musa Nyakati ambaye ni mwandaaji wa makala hii, jina langu ni Dunia Patrick.